Diamond Platnumz inaonekana amepania sana huu mwezi. Kama unajua huu ndio mwezi ambao Diamond alizaliwa na aliweza kutuambia kwamba anakuja kutoa kibao kipya. Vitakuwa vibao vingi, tunaona ameshatoa Msumari. Kwa hiyo sasa hivi kinachokuja kutokea ni kwamba Harmonize anajipanga, Diamond anajipanga, kumradhi, Diamond anajipanga kwa ajili ya kutoa kibao kingine. Sasa nimefuatilia vizuri kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wimbo wake mpya Diamond Platnumz, ambapo inaelezwa kwamba utakuwa ni wimbo wake mwingine ukiachilia mbali na Msumari, na aliahidi kwamba atakuja kutoa nyimbo za kutosha. Yani mwezi huu ni mwezi wa bandika bandua au vipi bana? Yani mwezi wa bandika bandua, yani hakuna kupoa, huku mashabiki zake wakiwa wamefurahishwa na kitendo hicho, ambapo tunaona Diamond mwenyewe tunaona ameweza kutoa kibao hicho na akaandika kwamba huu mwezi ni wa raha, na tunaona vionjo mbalimbali vinaonekana vimetaradadi au sio, kwenye peji mbalimbali za Instagram ikiwemo kwenye Platnumz Gallery, ambapo wakaandika hakika huu ni mwezi wa raha sana, au sio bana? Bado hatujajua jina la wimbo huo, na kuna moja ama nyingine ni nyimbo mpya kabisa, yani ukiachilia mbali na Msumari tunakuja kupata ladha nyingine, ambapo anasema kwamba sasa hivi ni kutoa nyimbo back to back au pia back to back. Sasa mmoja akasema hii nyimbo yako mtumie Samia View. Mmoja kaandika nani huu mwezi ni moto, tunamsubiri Simba like hapa. Mwingine akaandika Oktoba tunatiki, sitoki kuandamana. WCB huu mwezi wa upendo, mwezi wa burudani, au sio kwamba huu ni mwezi wa burudani. Mmoja akaandika kwamba waliokuwa wakisema Alama Simba amepoa, aibu wanao ya kwao sasa hivi, kwamba amepoa sasa hivi aibu ya kwao. Mwingine akaandika waliokuwa wakisema tutasikiliza baada ya utulivu wa nchi yetu na amani. Many those mmoja akaandika akaleta mambo ya uchaguzi hapa. Toa nyimbo mzee Simba, ila sisi 29 tuna jambo letu wa Tanzania. Mmoja anasema kushindanisha. Anyway, mwingine amekuja kuleta mambo ya Zitto Kabwe la gani mzee pole pole ameteka ujui. Okay, toa ngoma tuta stream na kushare, lakini usiseme ni mwezi wa raha au vibana, kutokana na tukio la Polepole. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine limegusa hisia za wengi sana, au vipi bana, kutokana na kilichokuwa kinaendelea. Haya, tunaona mwingine akasema kwamba kama unawajua wa kuonjwa, kuna watu wajifanya wanajua sana Bongo Flava, sasa waje kujifunza, yani waje kujifunza. Una mwingine akaandika kazi wanayo ne sounding like Tete Marioo, maana yake ni kama anaiba melody ya Marioo, ile nyimbo ya Tete au vipi? Mwingine akaandika anyway, la Masimba Dangote, haya njooni. Mmoja akasema kwamba anyway, akasema zombi umetisha. Kwa hiyo Juma Lokole naye pia ameposti kuhusiana na nyimbo hiyo mpya Diamond, akiandika ndo mambo ayapendayo, kwamba katika hii dunia ni umbea na muziki wa Diamond basi, mengine uachie wengine, ambapo tunaona maoni mbalimbali ya mashabiki. Akaja nani kasikia sauti ya Zuchu kama mimi kwa katika hiyo nyimbo kwa mbali tunasikia sauti ya Zuchu, inasemekana kwamba amehusika katika namna moja ama nyingine katika ngoma hiyo. Sisi tusiokuwa na kazi helo kwenye line, kwamba yeye alizungumza watu inabidi wafanye kazi au vipi bana. Mmoja akasema kwani we Juma kibao kata kumbe hupendi. Kaka Nasibu alituahidi bana mwezi wake huu, kwamba alituahidi huu ndio mwezi wake. Simba la masimba, wewe ni Simba bro, respect, hujamwambia Zuchu lakini si ndio? Unanivuruga. Naona lips za Zuchu shingoni. Mmoja akasema kwamba kuchunda, manake ameshapoteana huyu jamaa fundi hadi nalia, ndio muziki tunaopenda mashabiki. Ndio muziki tunaopenda mashabiki. Mmoja anasema kwamba chambo la nani hilo? Kwamba kuna, kwa sababu tunaona kwenye nyimbo mpya ni kama ni nyimbo kuna vichambo ndani yake. Anamtagi yule mpenzi wake wa zamani na vitu kama hivyo. Kwao ni kama maneno fulani hivi na usiojiwe gizani. Lakini bila kumsahau mtangazaji Elmando amezungumzia kuhusiana na nyimbo hiyo mpya ya Diamond au bana, akisema kwamba Diamond anakuja na ngoma ya nani pure Bongo Flava. Yani hii ngoma jina lake inaitwa Nani. Ehe, ametujuza hapa, na inakuwa ngoma ya pili baada ya Msumari ndani ya mwezi huu wa 10 kama alivyotoa ahadi yake. Kuna muda nilimlalamikia kuhusu kuachia nyimbo ambazo haziwagi kubwa hasa za Bongo Flava kwa Diamond. Ila nimepata taarifa kwamba baada ya hii Nani Mamba anakunjua mbawa. Kimataifa ndio tageti yake muda wote. Ehe, ukweli ni kwamba licha kutaka soko ka nje, ila huku pia ilikuwa lazima ili kuendelea kushika soko la ndani, maana mashabiki wake ni tofauti tofauti, wapo wa ndani na wengine wapo wa nchi za wengine, au sio? Hivyo anapoachia za nje lazima akumbuke na hawa wa ndani. Nilisema lazima Diamond awe anakumbuka na mashabiki zake wa nje, maana kwa sasa nje ndio ana mashabiki wengi zaidi. Ehe, mfano Nigeria wenzetu wana exposure kubwa. Kwa hiyo huna haja ya kuangalia soko la ndani wala nje, kwa sababu hao wa ndani tayari wapo nje, ila hapa kwetu ni tofauti sana, inahitaji ucheze vizuri karata zako. Yaani nimemuelewa sana. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine inabidi uangalie masoko yote ndani na nje. Lakini sasa kwa faida zaidi Diamond alishaambiwa kabisa kwamba kushindana na artist wa ndani ya nchi, yani Tanzania, kiukweli ni kama anawakosea sana na pia anawaonea. Ni heri akapambana na kina Burna Boy kwa sababu wale ndio level zake. Kwa hiyo kutoa ngoma kama hizi kiukweli ni kama anawaonea wasanii wa ndani. Mmoja andika, bro, simama kwenye fact na mabezi kwenye mapenzi ya mtu binafsi, sio kazi tena. Hii nyimbo ni ya kawaida sana. Ehe, kaka ueleweke. Mbona ulisema sio level zake kutoa ngoma za mtindo huu? Unataka nini? Yaani Mwijaku hakufikii. Ehe, manake nasema ila upepo wa huku sasa hivi ni mbaya brother. Hata unaona watu wamevurugwa sasa hivi, ngoma zinatoka zinapita kama upepo tu. Mtu mbaya kwa bongo sasa hivi ni Marioo wenyewe, subirini huyu mtoto arudi. Kwa namna moja ama nyingine ni kama Marioo ndio ameshikilia mziki wa ndani. Yani mziki wa ndani umeshikiliwa na Marioo. Kwa hiyo Marioo kwa namna moja ama nyingine ndio mfalme kwa mziki wa kibongo flava, au vipi bana? Kwa hiyo Simba kama vipi apambanie nje, kwa sababu sasa hivi watu wamevurugwa, ngoma hata imetoka Msumari, lakini inaonekana watu hawajiitilia sana maanani, au vipi bana, tofauti na kipindi cha nyuma. Una maoni gani kuhusiana na wimbo mpya wa Diamond Nani, wimbo mpya baada ya Msumari? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana uweze kuhakikisha unabonyeza alama nyekundu ili kusubscribe.